Habari njema kutoka Siyuti Linki Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Baraka Mwago, ni kaimu mwenyekiti wa kanda ya Pwani ambayo inajumlisha mikoa ya kichama Dar es Salaam. Je, unaweza tukaomba hawa kidogo wakakuvumilia. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Baraka Mwago, kaimu mwenyekiti wa kanda ya Pwani ya Chadema ambayo inajumlisha mikoa ya kichama Ilala, mkoa wa chama Temeke, Kigamboni, Kinondoni, mkoa wa Pwani na mkoa wa Ubungo, au kimikoa ya kiserikali ni mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wenyewe. Na sisi Pwani juzi tena tumeuzidi kugawa kwenye kanda yetu kichama, tutakuwa na Pwani Kusini na Pwani Kaskazini. Kwa hiyo tunazidi kuongeza mikoa ya kichama. Kama alivyosema ndugu yangu Lienda, hoja yetu leo kubwa tunataka tuzungumze na Watanzania. Kwanza kupeleka kupitia nyinyi kupeleka pole, salamu zetu za pole nyingi kwa wafanyabiashara wale ambao waliitwa malofa wenzetu. Bado tunaendelea kusimama na malofa wenzetu, tunaendelea kuwapa pole kwenye majanga na kadhia ya moto iliyowakuta tarehe 11 mwezi wa 7. Tunajua ni hasara kubwa ambayo wameipata. Jana mimi na wenzangu sehemu ya viongozi wa kanda ya Pwani wote tuliokaa hapa na wengine wa mkoa wa Ilala na Temeke, mkoa wa Ilala, jimbo la Ilala na kata ya Kariakoo, tulipata heshima na bahati ya kwenda kwenye soko la Kariakoo kwenda kuona kadhia hizo pamoja na changamoto za hapa na pale za kutaka kuwezesha kufika na kadhia ambazo bado watu wako zama za ujima za polisi, lakini mwishowe tuliweza kufika kama viongozi na kuona kadhia ile. Sisi kama watu wa kanda ya Pwani ambayo kimsingi soko la Kariakoo liko kwenye eneo letu, na soko la Kariakoo ni soko kubwa na la kihistoria la nchi hii. Kwanza linabeba historia ya kujengwa na mzawa ambaye alipata shahada ya kwanza ya ukandarasi hiyo kule nchini Misri, lakini limekuwa soko kubwa la kimataifa la Afrika Mashariki na Kati. Tumesikitishwa kama kanda ya Pwani kwa janga hili kubwa lilowakuta wenzetu, na limewarudisha na tunaamini linawarudisha nyuma sana kiuchumi. Lakini masikitiko yetu makubwa yameendelea kwenda kwenye mamlaka za nchi, namna ambavyo wametekeleza na kutokea kwenye jambo hili. Inasikitisha kuona mpaka leo miaka zaidi ya 60 baada ya uhuru kwenye mji mkuu wa kibiashara wa nchi hii, mamlaka za zimamoto zinafika kwenye eneo la tukio, gari lina technical defaults, haliwezi kufanya kazi, sio inashindwa kufanya nini na kupandisha moto. Nchi ya miaka 60 na kila siku wanatubagaza na kutuambia tuna maendeleo makubwa, lakini gari linaweza likafika ambayo ni chini ya kilomita 1 kutoka makao makuu yao ya fire pale mpaka sokoni Kariakoo, lakini pia magari yanafika hayana maji ya kutosha. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Ni kitu ambacho kimetusikitisha na kimeumiza sana. Unajiuliza kama kwenye moyo wa mji, kitovu cha biashara cha nchi, moto unashindwa kuzimwa. Je, kule maeneo ya pembezoni au kwetu Mkuranga huko hali itakuwaje na hali ikoje? Lakini jambo la pili ambalo limetusikitisha zaidi ni wenzetu wa mamlaka ya zimamoto. Wanafika badala ya wanaitwa mamlaka ya zimamoto na uokoaji. Kwenye janga la Kariakoo ile neno la uokoaji kwao halikuwepo. Wameishia kufanya kazi, wanahangaika namna ya kuzima moto na kushindwa kuokoa mali za wafanyabiashara, kuokoa mali za wananchi, hata mali za serikali zenyewe. Wakatafuta hata rescue plan ya kwamba moto unawaka eneo moja, wakapambana na kuzima moto eneo moja, wengine ambao wapambanaji wakawa wanaokoa mali za wafanyabiashara na mali za kitaifa na mali zingine ambazo ni za nchi na za ofisi zao wenyewe. Vitu vilikuwa vinaendelea kuokolewa, na badala ya kuendelea kusubiri jambo linaendelea mpaka mwisho na hivi vitu kutokea. Lakini pia kwenye janga hili tulijana tulipofika Kariakoo na kuzungumza na watu, kuna uzembe wa hali ya juu sana unatokea, na ambayo huwezi ukafikiri kwenye miaka 60 ya nchi ya uhuru, kwenye mji wa kiroho ya kibiashara, Mji huu mkuu, kitovu cha kila kitu unachokitaka Tanzania, utakipata Dar es Salaam. Unataka biashara, jambo lolote la Afrika Mashariki, Dar es Salaam na Kariakoo bado imeendelea kuwa kitovu chetu. Wanasema askari mlinzi wa eneo lile alipoona kwanza moto unawaka, very funny story, kwamba mara ya kwanza watu wanamwambia kuna moshi, anaambia inawezekana kuna watu wanafanya mambo yao huko, lakini wakaanza kuchukua maji na kuzima. Hivi unajiuliza zile fine tunazopigwa zote barabarani kule tunavyotembea, gari zetu, bodaboda zetu, wanatupiga fine tusipokuwa na fire extinguishers. Je, soko kubwa kama lile linashindwa kuwa na fire extinguishers, ambapo askari mlinzi na wananchi waliona jambo la kwanza wakachukua zile fire extinguishers na kuanza kuzima moto? Yaani unajiuliza hizi mamlaka zinajua tu kunyonyonya na kuonea wananchi huku chini, lakini kwenye vitu vinavyohusu wao hawafanyi. Lakini wanakuja kwenye maofisi kama ya kwetu na majengo mengine, wanatukagua, wanatutaka na kutulazimisha kuwa na fire extinguishers, kuwa na vifaa vya kuzimia moto, fire blankets na vingine. Je, kwenye taasisi za umma ambazo wao ndio wanamiliki, wao wanaona jicho moja ili jicho lingine hawaoni? Kuna maswali mengi sana ambayo yanaendelea kutokea na ambayo bado nitaendelea kuachia kwao, ambao ukitazama wakati fulani unaona kwamba serikali inaumiza watu bila sababu, ni kuna uzembe wa hali ya juu, kuna watu tu wanashindwa kuwajibika, kuna vitu vinafanyika ni vya upande mmoja, upande mwingine hawataki kufanya majambo yao sawa sawa. Lakini hata vile nilivyosema kwenye magari yanapofika, mji huu unashindwa kuwa na fire hydrant za kutosha. Wanafika watu wa fire wanashindwa kuzima maji juu, wanasema lile ni gorofa. Soko la Kariakoo ni gorofa moja tu. You can imagine ukienda City Center kwenye magorofa 10, 20, watazimaje moto? Nilikuwa nasoma magazeti leo asubuhi, waziri wa mambo ya ndani Simbachawene anatoa very controversial statements, anashangaa kwamba kama miji na majengo mazuri anayoona kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi kama yanaweza kupambana na moto. Waziri anayesimamia kikosi cha kuzima moto anatuhoji maswali haya. Waziri anashangaa jambo hili. Jambo hili tutakiwa tushangae sisi wengine ambao hatuna mamlaka, hatuna access hizo. Sisi tunakuwa taifa linaanza kuwa defensive kwamba jambo linatokea, mwananchi anashangaa, kiongozi mwenye mamlaka anashangaa, na bado anaendelea kuwa ofisini, wala haoni jambo lolote la kushtuka. Anasema kwamba hatuna visima vya kutosha, na kamishna jenerali wa zimamoto naye anataja sababu hizo hizo, na bado yuko ofisini. Kama the heart of the city, moyo wa mji Kariakoo, hatuna senta za kuzima maji, kuchukua maji za kurefill kuzima moto mpaka waende airport. Makao makuu yao ni mita 950 na Kariakoo, wanaenda airport makilomita kadhaa. Alafu hao watu wanatoka wanakuja mbele yenu waandishi wa habari wanawaeleza kana kwamba hakuna, ni kitu rahisi tu. Yaani Watanzania tunaambiwa vitu rahisi tu na watu wenye mamlaka, na sisi tunawashangilia. Hili jambo linaendelea kusikitisha na linaumiza sana. Lakini jambo lingine ambalo kwenye jambo hili linabaki kama fikirishi, je, serikali itoke ituambie lile jengo lao au lile jengo la Kariakoo lina bima? Lina bima dhidi ya majanga ya moto na bima zingine? Kama wao wanatukamata kwenye vyombo vyetu vya moto vya kwetu binafsi, magari yetu, bodaboda zetu na majumba yetu, wanataka tukate bima. Je, wao watu waje watueleze jengo soko kuu lile la Kariakoo lina bima au tutaingia hasara nyingine kama nchi za kodi zetu kuchukuliwa kutoka maeneo mengine na kuja kwenda kulikarabati jengo lile? Lakini pili, waziri mkuu ametoa kauli ambayo ya kwanza ni ya faraja sana. Kwa ukiitazama kwa jambo la kawaida, anawaeleza watu, anawasema watu wa mabenki wawape muda watu waliokopa mikopo rasmi ya kurejesha mikopo yao. Swali ambalo ni la kujiuliza tu, mikopo yote hii inakuwa na bima? Inawezekana watu walichukua, wafanyabiashara walipewa, walikuwa wakienda benki wanachukua, wanakatiwa bima ya lazima ya ili benki zinusuru fedha zao kwa mtu akitokea amekufa, amepata ulemavu wa kudumu. Je, serikali imechukua hatua ya kuelimisha wananchi na wafanyabiashara wanaopata hela zao kwa jasho na damu kwamba kwenye hii mikopo pia wawe na mikopo ya majanga ya moto kama haya, kwa sababu maana ya bima inakurudisha kwenye hali ambayo ulikuwa nayo kabla kupata janga. Je, hawa watu ambao wanaombewa Muda wa ziada wa kulipa hizi mikopo yao itawachukua muda gani kurudisha? Kwa sababu ni swali ambalo na jambo linalojulikana. Sisi walalahoi na malofa kama walivyotuita wakati fulani, kipato chetu ni cha kupata kutoka na kupeleka kinywani moja kwa moja. Kwa Kimnengereko na Kizaramo chetu anasema hand to mouth income. Kama ni hand to mouth income, maana yake kwamba saving ya kuniendesha siku tatu nne sina. Je, hiyo unataka kusema kwamba wapewe hisani, wapewe fursa ya muda ya kuchelewa kulipa hii mikopo, itawachukua muda gani kurudisha mali zao? Kwa sababu pia jambo ambalo jana tumejifunza kutembelea wafanyabiashara Kariakoo, walio wengi wanakueleza hawana cash, fedha taslimu. Wengi mali zao, fedha zao ziko kwenye mali, na mali hizi ndio zimepotea. Anaanzaje tena upya? Baki kama angekuwa na cash mahali au amehifadhi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.